Kama ukiisha ile naenda kununua lazima uwe na dagaa. Nimeona ile nimesoma kuna dagaa, sijui kuna nini au dagaa sio lazima.
Ni vizuri ukanunua au ukatumia dona, lakini huu ni mzuri zaidi. Au ukanunua vitu ukatengeneza.
Na yenyewe kama unga umeisha hamwezi unga kama unga peke yake, lazima unaweza kupata unga peke yake.
Ah, upo.
Ah, tuongeze unga Alex, au bado una tuongeze mkono.
Si tunauza tofauti.
Mm?
Unga sidhani kama uko peke yake.
Unasema
Tutanunua hapa tutatengeneza.
unga.
Maji unakunywa kiasi gani?
Tuseme asubuhi lita 1 saa 12 kama ile maelekezo yako. Alafu na saa 12 jioni tena. Ila mwili sasa hivi nasikia unaumbuka tofauti na mwanzo. Mbona hata push up nilikuwa siwezi.
Hello. Nipe kama dakika 10 hivi. Safi, naomba kama dakika 10. Uzito wako huwa ni kiasi gani?
Wakati nafika hapa Dar es Salaam last week nilipopima ilikuwa kilo 55. Ila nilipopima saizi imeongezeka kwa ilikuwa kama 56 na pointi kama kilo 1.
55. Kwanza ilikuwa?
55 na pointi. Sasa iko 56 na pointi. Na hata push up nilikuwa mwanzoni napiga siwezi kufika 10, sasa hivi hata 20 nafika.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijawahi kupima. Sijajua.
Mimi nadhani kama utajitahidi kuongeza kiwango cha maji angalau ufike kwenye lita 3.5.
Kwa siku.
Ukifanya hivyo kwa muda wa wiki unaweza kuwa umemaliza au baki kama asilimia 2-3 umalize.
Sawa.
So damu yako inasafishika mapema.
Sawa. Lakini nimekaa nao zaidi ya miaka 2. Toka nimepima mara kwanza ilikuwa ni miaka 2.
Kwa mtu ambaye anataka kuboost tu nani kinga yake anakuwa anakoroga.
Sio kubusti tu, lakini hata kuendelea kusafisha damu, kwa sababu
Mm.
mavyakula haya tunaokula, mazingira tunaoishi yana changamoto nyingi.
Mm. Kwa hiyo naye lazima aende na full dose
Lakini anakunywa mara moja tu asubuhi au saa 10.
zote ziendelee.
Basi anaendelea mara moja, anapumzika,
Mm.
atakuwa active sana.
Mtu anayeenda ofisini kwa mfano wakati kwenye chupa haina tatizo.
Anaweka kwenye chupa ndogo za chai kama zile, fika sehemu
Aha.